Mfuatiliaji na msikilizaji wa simulizi yetu hii ya Baba Mwenye Nyumba, nikukaribishe tena kwenye sehemu ya 16, lakini nakukumbusha unaweza ukafuatilia pia chaneli yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina hili hili la NB Channel au Nelly Brain TZ. Ukifanya hivyo utaweza pia kupata fursa ya kuangalia au kusikiliza simulizi ambazo ni episodi za mbele zaidi. Karibu. Ile hali baadaye iliisha na nikarudi kuwa sawa bila kuwa na shida yoyote. Nilihisi labda nilikuwa nataka kuugua tu. Basi maisha yakawa yanazidi kusonga mbele. Siku moja nikiwa pale nyumbani mida ya asubuhi kama saa 5 hivi, ndipo nilisikia kengele ya geti inagongwa. Nilipoenda kuangalia nilimkuta ni yule rafiki yangu akiwa ameambatana na mvulana mmoja hivi ambaye mimi sikuwa namfahamu wala sikuwa nimewahi kumuona hapo kabla. Nilimuuliza ni kwa nini ameamua kuja bila hata ya kunipigia simu. Aliniambia nisijali, kila kitu kipo sawa, twende kwanza ndani. Niliwafungulia geti bila shaka yoyote, kisha nikawakaribisha ndani. Tulielekea moja kwa moja mpaka sebleni, nikawakaribisha tena na kuwaletea vinywaji, huku moyoni nikiwa nikimshangaa rafiki yangu yule kuja kunitembelea pale nyumbani kimya kimya bila taarifa. Kwa kiasi fulani niliingiwa na wasiwasi na kuhisi huenda kuna taarifa mbaya kutoka nyumbani. Hivyo rafiki yangu huyu tuliyeishi kama ndugu aliamua kutopiga simu na kuamua kuja kunieleza ana kwa ana, ili kama ni majonzi basi tulie sote. Basi bwana, tukawa tunapiga stori za hapa na pale, huku yule mkaka aliyekuja naye akiwa yupo kimya tu, na mimi moyoni nikiwa na shauku ya kutaka kujua ni nini hasa juu ya ujio ule wa bila taarifa. Rafiki yangu kwanza kabisa ikabidi aanze kunitambulisha kwa yule jamaa aliyekuja naye. Alimwambia kuwa mimi ni mdogo wake, kisha akaniambia kuwa yule mkaka ninayemuona pale ni mchumba wake wa muda kidogo na wana ahadi ya kuoana, hivyo ameamua kuja kunitambulisha ili nimjue shemeji yangu, isije siku moja tukakutana huko barabarani kisha tukatongozana, alisema kwa kunitania. Alidai walikuwa wameenda kwenye hospitali moja hivi iliyokuwa jirani na pale nyumbani, hivyo wakaona sio busara kurudi bila kupita kunisalimia, na kwa kuwa anajua huwa sitokitoki nyumbani, ndio maana wameamua kuja bila taarifa, maana walijua hakika watanikuta. Nikamuuliza hospitali walienda kufanya nini. Baada ya swali hilo rafiki yangu yule alitabasamu kisha akaniambia kuwa walienda kupima ujauzito. Nikamwambia na majibu yametoka vipi? Akanambia amekutwa na ujauzito wa miezi 2, hivyo yeye na mchumba wake wameamua kwanza mwezi ujao wataanza kuishi pamoja kama bibi na bwana, huku akilea ujauzito huo. Hivyo hicho ndicho kikubwa alichokuja kunieleza kama mdogo wake, maana hapa Dar es Salaam mimi ndio ndugu pekee yake, ili nisiwe na wasiwasi, maana amesha wataarifu na wazazi wake, na wiki ijayo watakwenda Iringa kujitambulisha. Basi mimi nilifurahia kusikia habari zile, maana yule alikuwa ni kama dada yangu kabisa yani. Tuliongea mambo mengi kisha nikawasindikiza mpaka nje ya geti. Lakini kabla hawajaondoka, rafiki yangu yule aliniita pembeni na kuniuliza kama ule ushauri alionipa nimeuzingatia. Sikuwa na ukweli wa kumwambia zaidi ya kumdanganya kuwa ndio sasa hivi yule mzee mimi na yeye hatuna mahusiano kabisa, na nilimwambia kuwa akiendelea kunifuata nitamwambia mke wake. Na kuhusu yule Danieli na yeye ilikuwa vile vile tushaachana na mimi ndio nilimkataa. Kiukweli nilimdanganya rafiki yangu huku nikijua dhahiri ni uongo kila ninachomwambia, na sikutaka kumweleza juu ya ahadi zile alizoniambia mzee, maana na mimi nilikuwa nishaingiwa na tamaa, hasa ile ya kupangishiwa nyumba ilikuwa imenizidia kabisa. Rafiki yangu bila ya kujua kuwa ninachomweleza ni uongo, aliniambia niwe na msimamo na mwangalifu kwenye maisha yangu, nisiwe nadanganyika kiurahisi rahisi, maana kuna leo na kesho, alafu kizingatia dunia imeshaharibika sana na maradhi yako mengi. Kiukweli kwa usia aliokuwa akinipa dada yangu yule ulionyesha upendo wa hali ya juu, mpaka kuna wakati nafsi ilikuwa inanisuta na kujikuta sisemi chochote na kukaa kimya tu, mpaka na yeye akawa anaingiwa na wasiwasi na kuniuliza vipi, mbona kama nakaa kimya au kuna kitu kinaendelea? Nilimwambia hapana. Basi tuliagana na wao wakaondoka zao, kisha nikafunga geti na kurudi zangu ndani huku nikitafakari alichoniambia rafiki yangu yule. Basi usikose kufuatilia tena mwendelezo mwingine wa episode itakayofuata ya simulizi hii, na kukumbusha tu kama Ndo mgeni kwenye chaneli yangu, kama ni mgeni kwenye akaunti yangu, hakikisha umenifollow, na sio TikTok tu, unaweza pia ukanifollow YouTube ambako series hii inapatikana katika mpangilio mzuri, unaweza ukaisikiliza katika mpangilio unaoeleweka. Lakini kama unataka kuipata simulizi hii pia naweza nikakutumia katika simu yako kwa kutumia WhatsApp kupitia namba 0768205540 kwa malipo ya shilingi 2000 tu. Ukifanya hivyo mimi nakutumia papo hapo na unaisikiliza yote. Tukutane kwenye episode ijayo.